Tupo Singida, mtaa wa Posta. Nyuki wamevamia maeneo haya na kuzuru baadhi ya watu kama unavyoona hapo, ndugu mtazamaji. Kupata taarifa kamili, endelea kuangalia Mol TV Updates.
Lakini ilipofika mida hii, mida saa 4 hivi, kuna bodaboda walikuwepo pale. Wale bodaboda, mzee mmoja bodaboda anafahamiana naye, kuvamiwa na nyuki ambapo walimzuru mpaka kazimia. Nilienda nikachukua kigari kile kwanza cha hospitali kile nikakatazwa. Sasa nikaona pale hospitali wananikataza, nikaona nichukue kile wheelchair nikakimbia nacho kwa ajili ya kuja kumsaidia.
Ile kushangaa shangaa na shangaa shida nini, watu wanakimbia, ndio naona wanakinga vichwa. Mara ghafla mimi nilikuwa wananikimbiza wakanishambulia vibaya. Hapa nimeng'atwa hapo kwenye mdomo hapa. Unaona nimeng'atwa kwenye shingo.
Bwana, hawa nyuki wametushambulia sana siku ya leo. Yaani nyuki wametushambulia sana kwa sababu tumekuja hatufahamu kwamba kuna nyuki. Katika kufungua biashara hapa, yaani tunafungua tu tumeshambuliwa na nyuki sana, saa 1:30 ndio nyuki wameanza kuchachamaa.
Pokea tukio hili majira ya saa 3:09 tulifika maeneo ya tukio na tukaanza kufanya taratibu kwa ajili ya kuwaokoa watu na kuzuia watu wasiingie kwenye tukio. Kwa hali ya sasa kwa eneo la tukio lipo salama, ambayo wananchi kama ukijaribu kuangalia, kama na nyie mmepita waandishi wa habari, mtaona wanaendelea na shughuli zao. Kutoka kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunashauri sehemu yoyote ambao wananchi wanavamiwa na nyuki, cha msingi cha kufanya cha kwanza ni kuondoka kwenye tukio lenyewe, na wakishaondoka kwenye tukio lenyewe ni kutoa taarifa kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ili tuweze tukasaidia na wenzetu wa TFS ili tuzuie kabisa wasije wakapata madhara kutokana na haya nyuki. Kuondoka ni jambo la msingi la kwanza, afu la pili sisi tutakuja na measure kwa ajili ya kuzuia wanyuki wasiendelee kuvamia watu. Kwa hali ya sasa kwa eneo la tukio lipo salama, ambayo wananchi kama ukijaribu kuangalia, kama na nyie mmepita waandishi wa habari, mtaona wanaendelea na shughuli zao. Kwa hiyo nyuki wale tayari wameshaondoka katika yale maeneo ambayo walikuwa wanaleta madhara kwa wananchi.